Mshambuliaji wa kimataifa wa timu ya taifa ya Burundi anayeitumikia Azam FC Didie Kavumbagu ameziponda tuzo za kila mwezi zinazotolewa na wadhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom. Tupate taarifa kamili iliyoandaliwa na Timzo Kalugira.
Kavumbagu wameiambia Azam TV katika mahojiano maalum kwamba tuzo hizo zimekuwa zikitolewa kwa upendeleo bila kufata masharti na vigezo kama anavyoeleza.
Katika ligi ya Vodacom pana tunzo ambayo Vodacom inatoa, lakini nimeshangaza tumekwenda kucheza mechi na Mbeya City, na hiyo mechi ya Mbeya City tumeishinda. Tunakwenda kucheza Mbeya City, ni timu ambaye ni ya mwisho kwenye ligi, ilikuwa inaburuta mkia, imepigwa karibuni mechi 3 mechi 4. Azam tuko wa kwanza na mimi niko na goli 4 katika mechi 4 na mechi ya 5 hiyo ya Mbeya City. Wametoa zawadi ya mchezaji bora wa mwezi wakampa mchezaji wa Mbeya City, na Mbeya City ni ya mwisho katika ligi. Sijui huyo mchezaji wa Mbeya City kama amesaidia Mbeya City kitu gani kuifungia magoli ajili Mbeya City iwe ya kwanza katika hizo mechi 5, ama alikuwa anafanya kitu gani ambaye wengine hawafanyi ajili wampe tunzo la mchezaji bora wa mwezi.
Pia Kavumbagu akatumia nafasi hii kuzungumzia ushindani uliopo kwa wachezaji wa kigeni na wazawa wanaowania kiatu cha dhahabu.
Unasema sisi wachezaji wa kigeni kwa kuweza kufunga magoli, Kipre kachukua mwaka juzi, sijui Tambwe mwaka jana, na hivi sasa tunaona Msuva anakuja juu, mchezaji wa ndani. Ndio Msuva anakuja juu, lakini utizame magoli ambazo anazifunga, anazifunga katika mazingira gani? Ukifuatilia goli zake, goli nyingi. Ndio ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya, ana spidi, anaweza kupiga chenga, lakini goli anazifunga offside zimo ndani, marefa wanaacha, goli anazifunga penati. Yanga karibuni wameshafunga goli za penati karibuni 5-6. Na hizo ukiangalia hizo penati kisi mazingira ambazo hizo penati zinafungwa katika mazingira gani? Hizo penati wanazipewa katika mazingira gani?
Kauli hiyo ya Kavumbagu inapingana na beki wa Uganda Jose Owino anaichezea klabu ya Simba Sports Club. Yeye anasema tuzo hizo zinaleta changamoto kwa wachezaji na kuwafanya wasibweteke.
Ni nzuri hizo tuzo, lakini siwezi kusema kama haziko sawa haziko sawa. Hiyo inategemea na organizers jinsi wanavyoona na wanavyofuatilia wachezaji wanavyochagua. Lakini nzuri, hata Ulaya vipo kila mwezi. Ni vizuri, vinaleta changamoto kwenye ligi, wachezaji wafanya vizuri.
Aidha, Owino hakuishia hapo, akaelezea ushindani unaendelea kwa kuwania kiatu cha dhahabu ambapo hadi sasa Simon Msuva wa timu ya Yanga Sports Club anaongoza kwa kuwa na mabao 16.
Unaweza kusema ni kawaida kwenye mpira, kuna changamoto saa hizi na wachezaji wa nyumbani pia wanajituma siku hizi na wanafanya vizuri, ndio maana wameleta changamoto. Sasa Msuva akawa ikitokea akawa top scorer, itakuwa vizuri kwake na tutampongeza pia.
Mbali na hayo, Owino ameelezea masikitiko ya timu yake kushindwa kushiriki mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo, hivyo akawataka wachezaji wenzake kuweza kuongeza bidii. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Teams Okagira, Azam TV.